Unguja mpaka Sanawari, habibi selelea.
Kiukweli uchache wa wasanii ambao wanafanya vizuri kwa Zanzibar au Zanzibar kutokea, yani kuja mpaka mainland, ni kwa sababu unajua wasanii wa Zanzibar tunaona ugumu sana kuja huku. Na tumeshakuwa na ile ya zamani kwa msanii akiwa Zanzibar, akina Beri kipindi hicho, akina Sultani, msanii yuko Zanzibar lakini nyimbo anaweza kachia yuko Zanzibar na ikafika mpaka huku. Kwa hiyo ile imeshakuwa kama imewalemaza, lakini pia kuna uvivu fulani hivi. Mtu anaona tabu kuja huku, anaona kama atahangaika, anaona kama hatopokelewa vizuri. Mimi ni Mzanzibari lakini pia ni mtu wa Dar es Salaam pia. Na nimechanganya, mimi ni Mtanzania. Lakini mama yangu ni Mzanzibari, la baba yangu ni mtu wa Kilwa. Rais anapenda mtu ambaye anajituma, na mimi nilionekana napambania sana Zanzibar. Na kama ulivyosema hapo kwamba mimi ningeweza kuja huku na nisingeshindwa mimi kukaa mainland au kufanya kazi zangu huku, lakini nimesema nitasimama na Zanzibar yangu na Zanzibar pia kwa sababu ipo kwenye kifua changu, acha niipambanie nikiwa hapa hapa, lakini nitazunguka, nitaenda wapi, na bahati nzuri na safari ya Marekani kesho kutwa tu.
Aha.
Nipo katika tuzo za MVA zinaitwa Magic Vibe Awards. Yes, nimeshiriki pale kama msanii kutokea Zanzibar, lakini pia nipo nitaenda kufanya show pia ya hizo tuzo pale nita perform. Yes. Kwa hiyo ni nafasi kubwa sana, na hizo sio kwa sababu ya rais eti kafanya hichi. Ni mimi mwenyewe. Kwa hiyo ni namna gani kwamba usimlaumu rais kumpenda Smile, au usilaumu wizara au serikali kumkubali Smile. Ni kwa sababu Smile ana jitihada na anatamani pia kufika yeye kama yeye. Kweli sio wengi ambao tunapata support. Ni wachache sana. Mimi ndio maana nikamtaja Mbosso. Mbosso ni msanii ambaye anatoa support 100%. 100%. Mimi Mbosso sio mshikaji wangu hivyo. Ni msanii mwenzangu. Yaani sio mshikaji wangu hivyo, lakini ni msanii mwenzangu ambaye tunakutana kwenye masuala sana. Lakini akija Zanzibar, yani ile mazima kwamba bwana Smile, Smile kwenye media, Smile, Smile. Yani sijai kumwambia bwana nitaje sehemu fulani.
Usisahau kusubscribe kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia kubonyeza alama kengele ili usipitwe na stori zetu za Mshindo TV.